Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Boxing Safari popote pale ulipo? Jana tumetua Arusha na tukafika hapa eneo hili ambalo ngumi zitakwenda kupigwa, na sasa hivi tumekuja hapa kuangalia yale maandalizi yote ya ukumbi, maandalizi ya kuweka jukwaa, tuweze kuona kwamba ni namna gani ambavyo tunakwenda, na tutapiga story mbili tatu pamoja na mratibu wa pambano la usiku wa mabingwa. Tutapiga naye story mbili tatu tuweze kujua mpaka sasa. Heshima yako brother.
Heshima yako pia.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bakari Hatibu, mratibu wa matukio kutoka Peak Time Media.
Mpaka sasa Tanzania na East Africa kwa ujumla inatupia jicho siku ya tarehe 26, siku ya pambano la usiku wa mabingwa. Mpaka sasa maandalizi yapoje?
Mpaka sasa maandalizi tuna kama asilimia 80. Ulingo umekwisha fika, vifaa vingine viko njiani kwa maana ya matras na vitu kama hivyo. Yaani kwa kifupi vifaa vyote vinavyohitajika kwa maandalizi asilimia zaidi ya 80 na vyenyewe vimekwisha fika. Sababu kikubwa ambacho ni changamoto inakuwaga ni ulingo na umekwisha fika, nadhani mmejionea pale. Ni swala la kuufunga, tunasubiri ridhaa ya wenye ukumbi hapa. Truss, sound na hizo screen na vitu vingine kama ambavyo tumeahidi kufanya kitu chenye level za kimataifa za uandaaji wa ngumi. Vifaa viko njiani na vyenyewe tunategemea jioni ya leo vitakuwa vimefika hapa AICC. Kwa maandalizi mengineyo, manake ratiba yetu ilikuwa inatuambia tarehe 24 tutakuwa na press conference ambayo ni final press conference, mabondia wote wakiwepo kuconfirm uwepo wao. Tarehe 25 Jumapili tutakwenda kupima uzito, tutataja eneo kesho kwenye press, na tarehe 26 jambo lenyewe.
Naam, katika press ya kesho ni kipi ambacho mpaka sasa mmekipanga kukiongea? Maana Watanzania wapo tayari na wamelitupia jicho huku.
Muhimu watu wa tune kwenye Azam TV kwa muda ambao watatangaziwa hiyo press ipo, tunategemea kuifanya kesho jioni, lakini Azam TV watatangaza ni muda gani ambao watakwenda live na hiyo press, wasikilize pale, tutawaeleza kinachojiri, tutawaeleza tunachotarajia kukifanya, ambacho sehemu kubwa hicho kitu wanakijua kwa sababu shughuli za Peak Time wadau wa ngumi karibia wote wanazijua.
Na uhakika ni Peak Time huwa inafanya vitu vikubwa sana katika maandalizi yote ya ukumbi pamoja na jukwaa. Labda unawaambia nini wa Tanzania ambao wanakutazama kuanzia hapa sasa kwamba ukumbi utakuwaje? Je, utakuwa ni kama vile ambavyo tumezoea au utakuwa kuna mabadiliko yoyote?
Ahadi yetu sisi ni ukuaji kila siku, ukuaji wenye tija. Kwa maana kama tulifanya ikafika 10, basi tunataka tukirudi tutafanya ifike 15, 20. Tukija tena 30, tukirudi tena hivyo hivyo. Kwa wategemee kitu cha tofauti ambacho washazoea kukiona siku zote, lakini kitakuwa na ubora wa hali ya juu.
Kuna jambo ambalo kidogo halijaenda sawa kwa mabaadhi ya mabondia, wamelalamika kutokana na mpambanaji au mwanabondia ambaye ni Mfaume Mfaume kuto kuhudhuria katika swala la kupima afya. Hili kwako kama mratibu wa mapambano ya usiku mabingwa unalizungumziaje?
Alichokikosa Mfaume ilikuwa ni kupima afya mbele ya kamera, mbele ya TV, ili wadau wake wote wapate kumuona amepima afya na yuko vizuri. Lakini kwa taratibu za mchezo wa ngumi, kwa maana ya lazima wa kupima afya, hilo jambo Mfaume amelifanya. Bahati mbaya tu hakuweza kutokea siku ile kwa wakati mpaka ambapo live ilikuwa imekwisha, lakini kwa wakati, kwa muda sahihi kabisa yeye na jopo la madaktari wamefanya hilo zoezi, kwa sababu vipimo vya afya ni siri baina ya daktari na mgonjwa. Kwa hiyo hata tunapolipeleka kwenye TV huwa ni kujaribu kuwapa hamasa na kuwaelekeza watu wale ambao pengine hawaelewi taratibu za mchezo wa ngumi zikoje. Wanaona watu wanapigana, watu wanatoana damu, sasa wana uhakika gani na afya zao wale watu na vitu. Kunakuwa na maswali kama hayo, tunawafundisha kwamba mnaona kabla ya ngumi, wiki mbili kabla watu wanapimwa afya kujiridhisha hawana magonjwa ya ambukizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakutokea siku ile kwa wakati. Timu yake nadhani ina majibu yaliyo sahihi zaidi. Kama mtapata nafasi nadhani mtawauliza.
Lakini tunawategemea wote kesho wapo, kwa sababu tumepata ripoti zao, wote wapo mjini hapa. Kila mtu yuko kambi.
Maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi labda huenda angeweza kwamba hata siku ya tarehe 26 angeweza kutokufika katika pambano.
Hii ni professional boxing. Asipofika manake anajua taratibu za kimkataba zinasemaje. Kwa hiyo ana wajibu wa kufika kama ambavyo sisi tuna wajibu wa kuhakikisha tumewaandalia mazingira mazuri ya wao kupambana.
Uhakika kwamba lazima atafika, kwa hiyo shaka na wasiwasi mnabidi kuondoa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye bado hujapata tiketi mpaka sasa, unaweza kuwasiliana na sisi kuweza kujipatia tiketi zako, sababu tiketi zimebakia ni chache. Pambano litakuwa ni la kukata na shoka. Labda una maneno gani mengine ya kumalizia?
Mimi niendelee kuwakaribisha wana Arusha kwenye vituo ambavyo tumekuwa tukivitangaza siku zote, Vunja Bei, Triple A pale, na kwenye magari yetu na vituo vingine vingi, waende wakanunue tiketi mapema, kwa sababu tarehe 26 kwanza ni siku ya sikukuu. Si vema utoke umependeza uanze tena uje ugombee ununue tiketi, ukaguliwe, uingie ndani. Yaani unapitia process nyingi sana kujichosha, wakati kumbe una uwezo ukanunua tiketi yako leo au kesho kwenye press pale, au kaenda kwenye hivyo vituo, au Jumapili kwa maana ya tarehe 25 kwenye siku ya kupima uzito pale pia atakuwepo timu yetu inauza tickets, wakanunua tiketi yako mapema. Basi unapokuja kwenye ngumi boxing on Boxing Day, unakuja mwenyewe umependeza na tiketi yako mkononi, unapitia tu taratibu kawaida za ukaguzi wa kuingia ndani, unakwenda kwenye siti yako, una enjoy ngumi. Asante sana kaka.
Bana, kama jinsi ulivyosikia kwamba siku ya tarehe 26, siku ya tarehe 25, siku ya kupima uzito, Mfaume Mfaume lazima atakuwepo. Kwa hiyo shaka ondoa kwamba siku hiyo hakuna ambaye atakayekosa. Ni wewe tu ambaye kama bado hujapata tiketi unaweza kwenda katika vituo ambavyo vimetajwa uweze kujipatia tiketi yako mapema kabisa. Siku ya tarehe 26 uweze kufika katika ukumbi wa AICC Lake Nyasa hapa mjini Arusha ili uweze kuja kuona mapambano yaliyokwenda shule, mapambano ya kutoana damu. Na hiyo yote wanakuambia left hook kifusi ambakati zuna. Bana, jina langu ni Dim Tanzania, nyuma ya kamera ni Johnny anaiweka mambo sawa, mambo ya editing. Lakini pia usisahau kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bongo Boxing Safari, lakini pia pale mjini YouTube ka subscribe, like na kushare.
Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.